Huku ni hasira za wananchi, kule ni vilio vya ndugu na majirani wa eneo hili la Morombo.
Wangu bado mdogo, yuko la sita. Mimi namtafuta.
Wangu jamani, mjukuu wangu. Mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi, ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako.
Kama kuna uvungu na kitanda kuna mkono wa mtu, ndio tukawa tumekimbia watu wote kwenda kuangalia. Ndio watu wakajaa.
Na hii ni baada ya mtoto aliyofahamika kwa jina la Mariam Hatibu mwenye umri wa miaka 11 alikuwa akisoma kwenye shule ya msingi Domino darasa la 6, amekutwa amechinjwa na kutenganishwa kichwa na kiwiliwili kisha kuwekwa kwenye beseni katika nyumba iliyopo jirani na nyumbani kwao. Tukio hilo limetokea hapa katika mtaa wa msikiti wa Ramadhani kwa Morombo jijini Arusha, ambapo nyumba ulipokutwa mwili huo ni nyumbani kwa Ramji Hatibu Mracha. Alikuwa anaishi na mke wake Aziza Hatibu, ambao inadaiwa kwamba ndo wametekeleza mauaji hayo. Tukio hilo limetokea hii leo majira ya saa 7 za mchana, ambapo mtoto wa Ramji Hatibu na Aziza Hatibu aliona mwili kwenye beseni chini ya uvungu, ndipo alipopiga kelele na kuwaita majirani. Simulizi na Sauti tumefika katika eneo la tukio na hapa tunaanza kumsikiliza bibi akielezea jinsi gani alivyopata taarifa hiyo.
Wangu jamani, mjukuu wangu. Mimi nimetoka huko na JR. Mimi amenipigia simu mjukuu wangu kuanzia hii saa 3 asubuhi, ananiambia mama, mtoto kafika huko kwako. Nikaambia hajafika. Mimi hajafika. Akasema nilimtuma nani vocha, simuoni mpaka sasa hivi. Nikamwambia basi mimi sijaona mtoto huku, je, mtafuteni au pelekeni habari. Akasema haya mama. Nikaambia na mimi nakuja huko, mtoto tangu masaa yote hayo, kwa nini msipeleke habari? Wakasema hata tukifika huko mama tutasumbuliwa, watasema mngengoja masaa. Mimi nikaambia bora nikupeleka taarifa mapema. Ndio habari ndio hizi nilizokuwa nazo mimi. Mimi ndo nakuja mida hii nakuta watu wamejaa hivi, hata sijamuona wala sina uhakika kama ndio yeye yuko huko ndani. Anaitwa Mariamu Juma.
Anasoma darasa ngapi, shule gani?
Yuko la sita, yuko mashule haya hapa, sijui ni shule gani, mimi sijui hata jina. Dampo. Sisi shule za kulipia. Hapa na mama yake na baba yake, hapo ni kwa watu tu. Eti hapa ni kwa watu tu baba. Sisi hatujajua, ndo tumekuja hivi tangu tumeanza kuhangaika, ndo kumekuja kugundulika hivi baba. Mimi sikuuliza kitu chochote wala hatufahamu kitu chochote.
Anaishi hapa ni nani?
Mimi simjui. Simjui kabisa.
Napiga makelele ndo tukaenda.
Ulipata muda gani? Ilikuwa muda wa saa ngapi na ilikuwa lini?
Kwenye saa 6 hivi.
Leo hii. Okay.
Alipotuta anapiga makelele akasema kuna uvungu na kitanda kuna mkono wa mtu, ndio tukawa tumekimbia watu wote kwenda kuangalia. Ndio watu wakajaa.
Na mlipofika? Yes, na mlipofika mlikutania?
Mkono, kuna beseni na mtoto na mkono.
Ehe. Na ndani kulikuwa hamna mtu yoyote.
Kulikuwa huyu aliyopiga kungo, huyo mtoto wa huyo mama.
Ndio mmoja mtoto alisema huo mwili ameuona lini?
Mtoto amekuja leo.
Akakuta mwili. Huyu mama
Yaani huyo mtoto yeye anavodai tuambia wewe umejuaje kwamba unani kuna mwili huko? Akasema mtoto alikuwa anatafuta viatu chini ya kitanda. Chini ya kitanda ndo akaona nini? Akaona mkono wa mtu. Akamwita mama, kuna mkono wa mtu chini ya kitanda. Ndo akabidi atuite sisi majirani, ndo tukaenda tukaona.
Okay.
Huyo jirani ni mtu aina gani?
Jirani gani?
Anaishi hapa ni mtu aina gani?
Ni mama mtu mzima.
Ati mwalimu Abu ni mwalimu wa Dominion Primary School. Kwa hiyo mtoto anasoma kwetu, alianzia kwetu kuanzia nursery mpaka leo. Jana tulikuwa hapo na mwalimu mkuu, mimi ni mwalimu wa taaluma. Tulikuwa tunaangalia mwalimu mtoto aonekane kama siku mbili, kuanzia Alhamisi mpaka jana. Baada ya hapo, baada ya zuhuri, tulikuwa tunamtafuta, tulimpia baba yake, tulimuuliza Mariam Juma yuko wapi? Baba tuambia alikuwa anaumwa na tumbo. Baada ya siku kuanzia Alhamisi mpaka jana.
Alituambia wiki ijayo wataonekana. Tulikuwa hapa leo, tulipata taarifa muda wa saa 4. Babaka alimtupigia mlinzi, anamuuliza Mariamu amekuja shuleni leo? Alimwambia hajafika. Baada ya hapo tuliendelea na masomo. Muda wa lunch time, baada ya lunch anampigia, tunapata taarifa nti Mariam ameuliwa. Baada ya hapo tutuma walimu wawili kuja hapa kwenye tukio, wamekuta mtoto ameweka kwenye beseni, ameua, ameuliwa, ameweka kwenye beseni na damu yake ilikuwa inaenda na kutiririka. Baada ya hapo tuliongea na walimu wengine walipata wakatafuta taarifa. Tulipitia madarasani na watoto wengine tuliwatangazia mtoto wetu anaitwa Mariam Juma ameuliwa. Baada ya hapo watoto walianza kulia na kutoka hapo tulikuja paka kwenye tukio. Yao tulipata hiyo taarifa ya mtoto wetu.
Mlipofika mlikuta nini?
Kufika hapa. Kufika hapa tukuta watu wamejaa na tulikuta kama polisi CID wameingia ndani kufanya mikakati. Na baadaye wale wengine walikuja kuweka kila kitu sawa na waliongeza polisi wengine kufanya mambo mengine. Na sisi tulikaa pembeni kuangalia kitu kinaendelea.
Mariamu ana miaka mingapi? Mariamu ana miaka mingapi?
Mariam Juma, huyo mtoto wa miaka 10. Anakaribia miaka 11, ni miaka 10 sasa hivi. Cha inaendelea sasa polini hapo naangalia watu wamejaa. Wengine wanavunja nini nyumba ya huyo mwenye nyumba, mtoto ameuliwa. Na huyo mama mwenye nyumba alikuwa na mtoto anaitwa Lazia. Lazia alikuwa anafanya kazi kwetu. Huyo mtoto ametoka pale na polisi alifungua juzi. Alikuwa anafanya kazi kwetu kama ni wa usafi. Yeye namuona hapo polisi amemchukua na mtoto wake wapeleka polisi.
Kuna tukio la mtoto amechinjwa na akawa amewekwa kwenye beseni. Mtoto anakadiriwa kuwa na miaka 10 hadi 11. Huyu mtoto ni wa jirani, sio wa nyumba hii. Ni mtoto wa jirani ambaye alikuwa ametumwa akawa amepotea tangu saa 3 asubuhi kama wananchi wanavyodai, hasa katika kutafuta tafuta ndio linakutwa tukio kama hili hapa. Hii nyumba mpaka sasa hivi kwa vile balozi ameenda mnadani hatujapata haswa kwamba mmiliki wa nyumba hii ni nani kutokana na vurugu zilizoko hapa. Lakini tunaendelea kufuatilia na kumtafuta. Ni kama unavyojua hasira za wananchi panapotokea matukio kama haya ambapo nchi nzima watoto wanapotea, watoto wanachinjwa, watoto wanadhalilishwa. Ni moja ya matukio kama haya ambayo yanawakasirisha wananchi mpaka wanafika hatua wanachukua hatua kama hizi. Lakini tunaendelea kuwasihi wao na subira, kwa vile serikali imeshaingia iweze kufanya mambo yake ili tuweze kupata chanzo na kina halisi cha tukio lenyewe.
Mpaka Simulizi na Sauti tunaondoka katika eneo hili la tukio. Jeshi la polisi limeuchukua mwili, pia limeondoka na mtoto ambaye ndo alitoa taarifa hizi, na ni mtoto wa Ramji Hatibu pamoja pia na Aziza Hatibu ambaye inadaiwa ndo husika wakuu wa tukio hili. Simulizi na Sauti tuendelea kulifuatilia tukio hili kwa undani na kukujuza kile ambacho kitaendelea katika eneo hili. Kutoka hapa katika eneo la tukio katika mtaa wa msikiti wa Ramadhani kwa Morombo jijini Arusha, jina langu ni Baraka Lucas. Hii ni Simulizi na Sauti.